Kama ambavyo mnafahamu, jana tulikuwa katika siku ya pili ya ziara yetu ya uimarishaji wa chama ambayo ilianzia wilaya ya Rufiji. Tulifanya mkutano Ikwiriri, mkutano mzuri kabisa, na tukachukua madiwani waliokuwa kwenye baraza la madiwani lililopita, madiwani 4. Jana tulikuwa tuna ratiba ya kufanya shughuli kama hiyo pale Kilwa kwa ajili ya kuchukua madiwani, na jana hiyo hiyo tulikuwa tuna shughuli kama hiyo hapa Lindi mjini. Lakini tulipoanza tu mkutano, wakati wanachama wakiwa wanatukaribisha kwa kwaya, polisi walivamia mkutano wetu bila kutoa taarifa yoyote, na wakatuambia kwamba tuko chini ya ulinzi wa polisi, yani tumekamatwa. Tukapelekwa kituo cha polisi cha Kilwa Masoko, jumla ya watu 8, viongozi wa ngazi ya mkoa, ngazi ya jimbo, baadhi ya wanachama na baadhi ya viongozi wa makao makuu, kama jinsi ambavyo mlivyofahamishwa kwenye vyombo vya habari, na wote tuko hapa ambao tulikuwa tumekamatwa pale Kilwa Masoko. Polisi tukaambiwa kwamba tunatuhumiwa kufanya maandamano. Tukatoa maelezo. Ilipofika usiku kwenye saa 3 tukaagizwa kwamba tuletwe Lindi. Kwa tukasafirishwa na gari ya polisi, gari ya wazi, wote isipokuwa Mheshimiwa Bungara ambaye kama inavyofahamika yeye ana tatizo la sukari na alikuwa mgonjwa, ambaye aliletwa leo asubuhi hapa Lindi. Kwa tulisafirishwa kwa takriban masaa 4. Umbali wa Kilwa Lindi ni kilomita 190, ambapo kawaida ndani ya masaa mawili, masaa mawili na nusu tunapaswa kuwa tumefika. Lakini kama mnavyojua magari ya polisi ni mabovu. Kwa hiyo ilituchukua masaa 4 tukiwa tumekaa nje ya gari kwenye pickup, na tukipigwa baridi na mvua, manyunyu yaliyokuwa ya sehemu kubwa ya usafiri muda wote mpaka tunafika Lindi. Leo asubuhi tumechukuliwa fingerprints, tumepigwa picha kama wahalifu, na baada ya mzunguko mrefu tukapewa taarifa kwamba kosa letu limebadilika, limekuwa ni kuhatarisha amani, na upelelezi wa polisi bado unaendelea. Kwa tukaombwa tulete wadhamini. Napenda kuwashukuru wanachama wa hapa Lindi mjini, walikuwa tayari na wote tukapata wadhamini bila shida yoyote. Kwa tumedhaminiwa na wanachama wetu, na polisi wameagiza turudi hapa Lindi tarehe 1 mwezi wa 7, na tutarudi. Tutafuata masharti ya dhamana ili tusiwaingize kwenye shida wanachama wetu. Lakini kama mnavyojua tuko kwenye program ya kisiasa na huu ni mwaka wa uchaguzi.